Oh yes, mambo vipi mtazamaji wa Focus Digital? Tupo na moja ya mwandaaji wa michuano hii ya Vunja Bei Cup 2025 na ataenda kujitambulisha kwa yeye ni nani na ni nani katika hii michuano ya Vunja Bei Cup 2024. Heshima yako mzee.
Salama bwana, habari yako?
Salama. Labda kwa mtazamaji ambaye anakutazama saizi, wewe katika hii michuano ya Vunja Bei Cup 2025 ni unaondoka kama nani?
Mimi naitwa Fadhili Fabian Ngajilo. Mimi ndio muasisi wa mashindano haya, na haya mashindano yana umri wa miaka 15, leo yanatimiza miaka 15 tukicheza hii michuano ya mwaka 2025. Ndio maana mwaka huu ili kumheshimisha mdhamini wetu tumeamua tuyape jina la mdhamini, yaitwe Vunja Bei Cup 2025. Hii ni kumheshimisha mdhamini wetu. Tumemheshimu na tunamshukuru kwa udhamini wake kwenye mashindano yetu. Huko nyuma ilikuwa inaitwa Ngajilo Cup toka 2010. Kwa sio michuano imeanza leo, ni michuano iliyoanza muda mrefu na kila mwaka tunachezesha. Na hata mwakani tutachezesha. Tutaendelea kuchezesha miaka kadiri Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Lakini pia mimi ni mmoja wa wakurugenzi kule Vunja Bei Cup, Vunja Bei Company Limited, ambako mimi pia ni mkurugenzi wa masoko kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo ni sehemu ya kampuni. Lakini pia ninafanya kazi katika Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti wa chama wa jumuiya ya wazazi wa CCM mkoa wa Iringa.
Okay. Labda mliona nini kwa mkoa wa Iringa hadi mkaamua maana wamesema ni mwaka 15 saizi. Mliona nini katika mkoa wa Iringa hadi mkaamua kuanzisha nyie nje tofauti na chama cha soka cha manispaa, mkaamua nyie kujianzishia nyie wenyewe mashindano kama haya?
Haya mashindano wakati nayaanzisha sasa, maana mimi ndio muasisi, nilikaa mwenyewe nikadesign tu, nikasema hivi kitu baada ya kusomeshwa na kukua katika mazingira haya ya Iringa, kitu gani naweza kufanya ambacho itakuwa sehemu ya kuwarudishia heshima na kuwarudishia shukrani wana Iringa pamoja na Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametujalia kwa kipato kidogo ambacho nakipata.
Ndio.
Itakuwa ni nini? Nikaona nianze na michuano ya mpira wa miguu. Lakini sio mpira wa miguu tu, wale watu wa Iringa wanajua ninachezesha mashindano ya draft huko mitaani, michezo ya rede, na tunachangia hapa na pale katika huduma za jamii na kadhalika. Kwa hiyo michuano hii ilitokana na uzalendo tu wa kwangu pamoja na familia yetu, tukasema tuingie tuweze kufanya hii michuano. Na kampuni ya Vunja Bei chini ya mkurugenzi Fred Vunjabei ikakubali kuwa wadhamini. Kwa hiyo tunawashukuru leo, tunawashukuru sana, tunatimiza mwaka wa 15 kwenye udhamini huu. Kwa miaka 15 wamekuwa wakidhamini haya mashindano. Niwamshukuru sana Fred Vunjabei, niwashukuru sana kampuni ya Vunja Bei, na mimi kama sehemu ya michuano kwa heshima kubwa nawashukuru sana kampuni ya Vunja Bei.
Okay, labda malengo ni nini ya michuano hii ya mwaka huu 2025?
Malengo ni yale yale tu. Kwanza tuna kampuni ya Vunja Bei yenyewe ina malengo ya kibiashara, kutaka kuuza bidhaa zake. Na sasa hivi mtakachoona cha tofauti kwenye michuano ya Vunja Bei Cup 2025, mtaona tofauti kubwa viwanjani, vitakuwa vinauzwa bidhaa mbalimbali za Vunja Bei. Nguo na kadhalika.
Tukizungumzia nguo.
Kutakuwa na mobile shop. Kutakuwa na mobile shop ambayo mtaiona kwenye hii michuano, ambayo itakuwa inauza nguo kwenye viwanja vya mipira vyote ambavyo mashindano ya Vunja Bei Cup 2025 itachezwa katika Iringa Manispaa pamoja na Iringa vijijini. Kwa lengo kubwa la kwanza ni kufanya biashara, kujitangaza kibiashara, lakini lengo la pili ni lile ambalo tumetoka nalo toka 2010. Tuna lengo la kuunganisha wana Iringa, tunataka kushiriki katika maendeleo, kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Iringa unakuwa ni moja ya mikoa ambayo inatoa huduma za burudani kwa wananchi wake, lakini pia tunafikia lile lengo la kutaka Iringa iwe mkoa wa utalii. Tunataka iwe nguzo ya utalii, the hub of tourism. Na hilo ndio lengo ambalo tuliliset, ni lengo la mkoa wa Iringa kwamba siku moja tunataka Iringa iwe nguzo ya utalii nyanda za juu kusini, kama ilivyo Arusha nyanda za kaskazini huko, si ndio? Na sisi tunataka iwe Iringa. Kwa hiyo michezo ni sehemu ya utalii. Leo hii tunazungumza kuchezesha hii michuano hapo, michuano hii kuchezesha kwa miongoni mwa mwa Wanairinga, lakini miaka michache ijayo watakuja watu kutoka mikoa mingine kucheza hapa Iringa. Itakuwa ni michuano ambayo italeta watu wengi, watajaa Iringa kwa miezi mitatu minne, tutakuwa tunajaza watu Iringa kuja kucheza hii michuano. Lakini sio Iringa tu, tunataka tuwavute hata nchi za jirani, Zambia, Malawi, sijui wapi, waje washiriki hii michuano. Hatimaye tuifanye iwe michuano mikubwa kabisa ambayo itakuwa inachezewa Iringa na kuitangaza mkoa wa Iringa.
Labda support kwa serikali mnaipata vipi?
Serikali imetupa sapoti kubwa sana, na hasa Chama cha Mapinduzi. Mimi unayeniona ni mwenyekiti wa wazazi wa jumuiya ya wazazi. Kwa mujibu wa malengo ya jumuiya ya wazazi ambayo yako malengo matano. Sasa moja ni kulea vijana, ndio lengo moja kubwa la jumuiya ya wazazi, ingawa kuna malengo mengine. Kuna malengo ya malezi ya watoto, kuna malengo ya kuendeleza elimu na kadhalika, kuna mambo ya utamaduni, kuna masuala ya mazingira huko ndani huko. Sasa mimi hapa nachotaka ukielewe ni kwamba hii michuano iko ndani ya lengo lile la kulea vijana ambalo ndio lengo la jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa wazazi ninashiriki kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hapa kinashiriki asilimia zote kwenye hii michuano na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda na kuna baraka zote, kwa sababu tunashiriki kwa kufuata taratibu na kanuni za nchi. Serikali imetoa vibali, serikali imetoa viwanja, serikali imetupa watendaji wote wa kata unavyowaona. Kwa sababu hii michuano inachezwa kila kata. Kwa hiyo kule watendaji wa kata ndio waliofanya kazi ya kuhamasisha vijana waunde timu zao, waingie kwenye michuano. Yaani wamefanya kazi kubwa sana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushikamana nao, tunaamini kwamba mpaka michuano itaisha tutaendelea kuwa pamoja nao.
Okay. Inasemekana Mzize ndo zao la Vunja Bei Cup. Je, labda kwa wewe Mzize unamjua vipi?
Ameshiriki michuano yetu hii toka awali huko, alikuwa akishiriki. Sasa kama unavyojua wanakuwa vijana wengi. Mimi nimekuja kumtambua akiwa amejiunga na Yanga kwamba huyu alikuwepo, ndio naletewa picha sasa kwamba unaona huyu alianzia kwenye michuano yenu. Tuna picha kabisa ziko ofisini. Ni tungekuwa ofisini sasa ningekuonyesha picha kabisa akiwa mchezaji wetu yule Mzize wa Yanga ambaye leo analipwa mamilioni ya hela, lakini alianzia kwenye Ngajilo Cup, michuano ambayo tulianzisha sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefanya kazi ya kuchangia maendeleo. Hayo ndio maendeleo yenyewe. Maendeleo yenyewe ni hayo, na Mwalimu Nyerere alisema maendeleo ni watu, maendeleo ya watu. Hayo ndio maendeleo. Yaani tunachezesha michezo ili ibadilishe maisha ya watu, iweze kufanya maisha ya watu yaweze kuwa mazuri. Sasa leo Mzize na familia yake pamoja na wengine, sio Mzize tu, wako wengi wachezaji. Na ungekuwa ofisini ningekuonyesha picha, tunazo nyingi za wachezaji ambao wako ligi kuu, ligi daraja la pili na kadhalika. Hawa wote wameshiriki katika michezo ya Ngajilo Cup, wamebadilisha maisha yao, wameshiriki. Lakini pia tumechangia katika uchumi. Umeona, uchumi hii inachochea michezo, inachochea uchumi. Lakini pia tunachochea uanzishwaji wa timu mbalimbali za ligi daraja ya kwanza, la pili mpaka ligi kuu, na tunachochea ule uanzishwaji. Na sasa hivi Iringa tuna tatizo la kuwa na timu, hatuna timu ya ligi kuu. Kwa hiyo lengo la kupanua pia haya mashindano ni kutaka kuleta msisimko na umoja kwa wanairinga kwamba jamani, tuna kazi kubwa ya kwenda, bado tuna safari ndefu, tunatakiwa kurudisha tuwe na timu ya ligi kuu. Mimi niseme tu kwamba Iringa kama tutashikamana, tuna rasilimali nyingi. Kwanza tuna rasilimali watu, kwa maana ya vijana wengi sana wa michezo kama wakina Mzize wengi tunao.
Ndio.
Tunao wengi ambao tunaweza tukawaendeleza wakawa wana michezo. Tuna rasilimali ya pili, tuna rasilimali ya viwanja. Kila kata Iringa ina viwanja vya michezo, tofauti na mikoa mingine ambao wana viwanja havijakaa vizuri, lakini huku serikali imejitahidi sana, serikali ya mkoa kushirikiana na manispaa na halmashauri zake zingine imeshirikiana vizuri kutengeneza viwanja. Wametengeneza viwanja vingi, wameweka mazingira. Kwa serikali imeshiriki vizuri. Lakini jambo la tatu, Iringa ina hali ya hewa nzuri ambayo inaweza ikavutia wadau kuja hapa kushiriki katika shughuli mbalimbali, zikiwemo kujenga uchumi. Lakini pia unajua utalii una sifa zake. Moja ya sifa ni hali ya hewa, na mimi naongelea sana utalii wa Iringa, ili kuhakikisha kwamba Iringa inakuwa the hub of tourism, yani nguzo ya utalii nyanda za juu kusini. Tulete watalii wengi.
Tulete wafanyabiashara wengi, tulete wawekezaji, tulete watu watakaowekeza mahoteli makubwa, miundombinu, michezo ya watoto, ya watu wazima. Hizo zote zitakuwa ni sehemu ya utalii ambayo itakuwa inavutia. Lakini na watu wenyewe wa Iringa, sisi wananchi wa Iringa, we are very hospital, yani ni watu ambao ni wakarimu. Umenielewa? Ni wakarimu. Kwa hiyo ni sifa mojawapo ya Iringa ambayo tungependa tuiendeleze, na ukarimu wetu unatokana na sisi wenyewe, asili yetu, sio kwamba tunalazimisha, ni asili yetu ilivyo kwamba ni wakarimu. Kwa hiyo kutokana na hiyo tumepewa hiyo fursa na Mwenyezi Mungu, tuitumie vizuri kuendeleza michezo yetu, kuendeleza shughuli zetu zikiwemo za michezo na za utamaduni, lakini na watu wenyewe washughulike na uchumi wao binafsi ili waweze hatimaye kuendeleza mkoa.
Labda kwa timu ambazo zitakuwa zinashiriki hapa Vunja Bei Ndondo Cup kwa mwaka huu, unaziambia nini?
Mimi ni waombe washiriki vizuri, kwa sababu mdhamini ametoa fedha nyingi sana ili michuano hii iweze kwenda mbele, ili mumtie moyo Vunjabei na kampuni nzima muweze kuwatia moyo kwamba waweze kushiriki hii michuano. Hakikisheni, na naomba timu zote zinazoshiriki kwanza zifuate kanuni na utaratibu watakaopewa na chama cha soka, wafuate utaratibu. Lakini pili, nidhamu tu, nidhamu. Sisi watu wa Iringa ni wakarimu kwa asili, we are hospital. Wawe na nidhamu kwenye viwanja, waheshimu kanuni, waheshimu majirani wanapoenda pale kucheza, kwa sababu itakuwa mbaya kama mnaenda kucheza mahali kwenye kijiji cha watu, eneo la watu, mnaanza kuleta fujo, mnawaachia maumivu wale wenyeji, sio vizuri. Na tusingependa kusikia hilo kwamba eti kuna wachezaji au michuano fulani ilikuja ilicheza katika eneo fulani, kata fulani au kijiji fulani wakafanya fujo. Hilo jambo hatutafurahia hata kidogo. Tungependa kuwe na amani katika hii michezo iweze kuleta tija ambayo ile tumeilenga, na mwisho tuweze kuona tunapata mafanikio yale tunayotaka, vijana watoke wakiwa na tija kwenye mkoa wao wa Iringa.
Labda kama wewe ni mtu ambaye ushashiriki, ushaandaa michuano hii toka mwaka wa 2010 hadi kufikia sasa, labda ni changamoto gani kubwa ambayo mlikuwa mnaipitia kwenye timu ambazo zilikuwa zinashiriki?
Hazipo changamoto chache, lakini kwa kweli zote ni manageable. Unajua kuna changamoto ambazo zinakuwa ngumu na kuna changamoto ambazo zinakuwa ni unmanageable, yani hazitatuliki au ni changamoto ambazo hazina utatuzi wa haraka. Sisi changamoto zilizotokea zote tumezimanage. Huwa inatokea mara chache chache, labda timu imekwama kuja uwanjani, inabidi mtafute sources muwasaidie wafike uwanjani. Mara nyingine unakuta kuna labda rabsha rabsha za kutokuelewana kuhusu kanuni, basi mnawasii wale chama cha soka wahakikishe kwamba migogoro na kanuni zinafuatwa vizuri. Vikao ndio suluhisho la kila kitu. Tunawasisitiza wakae kwenye vikao waelewane, mwisho unakuta wametoka wamefurahi wote, hatimaye wanakuwa wamoja. Kwa hiyo changamoto ni chache sana kuliko mafanikio. Mafanikio ni makubwa zaidi ambayo tumeyapata kwa miaka 15. Na nadhani hiyo siku ya kugawa vifaa baada tarehe 30 mwisho wa mwezi wa kwanza, tutapokuwa tukigawa vifaa tutatoa tathmini nzuri ya michuano hii kwa miaka 15 iliyopita, ili mjue faida ambazo zimetokea na ambazo mkoa wa Iringa imezipata kupitia michuano ya Ngajilo Cup ambayo hatimaye leo inaitwa Vunjabei Cup 2025.
Okay, labda na kanuni ambazo mnazitumia katika hii michuano ni zimewekwa na shirika la manispaa ya Iringa ama ni mmeziandaa nyewe wenyewe?
Kwa utaratibu wa soka ambao unasimamiwa na chama cha soka manispaa pamoja na vijijini, wao wamekubaliana kwanza watafata zile kanuni 17 za general regulation za FIFA, watazifata zote 17, ila wametengeneza taratibu zao.
Ndio.
Zile taratibu huwa zinatengenezwa na msimamizi, kwa hiyo wao wana taratibu zao zile, kama tulizosema, kutakuwa na mtoano, sijui watabaki 50, wakitoka 50 wataenda ngapi, hizo ni taratibu, ila kanuni 17 uwanjani zitakuwa zinacheza hizo hizo, zitatumika hizo hizo katika michuano hii mwanzo mpaka mwisho.